Ni katika kijiji cha Kariko, kaunti ya Kirinyaga, ambapo mwanaume mmoja aliaga dunia asubuhi mapema siku ya Jumapili. Hii ni baada ya nyumba ya mwanaume huyo kushika moto na juhudi za uokoaji hazikufua dafu, katika hali iliyopelekea moto kumteketeza mwanaume huyo mpaka akafariki.
Nilisikia akipiga nduru, nikatokea, nikaambia mam, mzee anapiga nduru. Tukitoka nje tukaona moto imewaka iko juu ya nyumba, tukapiga nduru, watu wakakuja wakajaribu kuzima moto.
Mmoja wa wakaazi akisema kwamba mwanaume huyo aliishi peke yake kwenye nyumba hiyo.
Najua sasa ana bibi na kuwa peke yake. Sasa hakukuwa na mtu mwingine, alikuwa yeye analala hii nyumba yake peke yake.
Wito umetolewa kwa wakaazi kuwa waangalifu na kukoma tabia za kuvutia sigara kwenye nyumba zao, ikiarifiwa kwamba vitendo vya nyumba kuteketezwa na moto vimeenea mno katika siku za hivi karibuni, huku maafisa wa polisi wakiendelea kufanya uchunguzi wa kilichosababisha moto huo.
Kama saa 11 hivi tulipata, saa 11:30 tulipata simu tukaambiwa hapa area ya Muru kuna moto, kuna nyumba inawaka moto, na wakati tumekuja tukakuta nyumba inaendelea kuwaka moto, lakini kulikuwa na mtu huko ndani na amechomekea huku ndani. Siku hizi maneno hii ya moto inaenea sana, kwa sababu Sunday iliyopita tulikuwa kwa neighbor, kwa hii nyumba ilikuwa ikichomeka. Jana usiku kuna nyumba ingine ilikuwa imechomeka, tukaenda kuzima na huko. Leo asubuhi sasa ni hii sasa. Kwa hivyo maneno ya moto mwaka huu inaonekana inaendea sana, na ni kwa sababu ya negligence ya watu ndio inaleta hii maneno, kwa sababu ikiwa ni wiring inaleta watu watafuti mafundi wale wanahitimu, ikiwa ni watu wala wengine watu wanavuta masigara, wanaenda kuvutia masigara kwa wakati wamelala, inaleta hii maneno yote.
Caro Christopher, Undugu.